ITV ilifika majira ya usiku hadi saa 7 usiku katika kituo hiki cha afya cha Sabasaba na kukuta wagonjwa 12 wanaosadikiwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini mazingira ambayo walikutwa wagonjwa hawa yanaonyesha kituo hiki kuzidiwa na wagonjwa tofauti na hali iliyopo. Na hivi ndivyo hali ilikuwa majira hayo ya usiku.
Nimekuwepo kazini hapa toka saa 8 mchana hadi saa 2 usiku, natakiwa niondoke, lakini baada ya hali ilivyokuwa tokea asubuhi, tulikuwa na wagonjwa watano wenye kuharisha na kutapika. Wametibiwa toka asubuhi mpaka mchana, muda ambao mimi nimeingia kazini, tukaendelea kuwapatia huduma, na kabla hawajawa kwenye hali nzuri ndipo tukapata tena wagonjwa wengine. Mpaka sasa hivi imefika usiku saa 2 usiku tumepata wameongezeka wagonjwa 6, na mpaka hapa tuna wagonjwa 11, wote ni dalili ya kuharisha na kutapika.
Nataka tu nijue kwamba mimi nasaidikaje, kwa sababu nataka nirudi nyumbani nikapate matibabu. Na vipi wale watu wengine ambao wako jirani na mimi, siwezi kwenda kuwaambukiza, na hapa naweza nikapata msaada gani wa haraka?
Tunaangalia kwamba kwa mgonjwa ambaye bado hajazidiwa sana, tutakuandikia dawa, utapata ushauri na pia jinsi gani ya kujilinda kwako wewe, hata wale ambao wapo nyumbani wasipate maambukizi zaidi. Ni kunawa mikono. Kwanza ni kuwa kwenye hali ya usafi, kunawa mikono mara kwa mara, maji yanayotiririka na sabuni. Na wale pia watakapokuwa mara kwa mara wanawe mikono, wasishikeshike nini kama watoto mfano, anaweza akaangusha kitu hapo hapo, labda chakula kimedondoka, ataokota anataka aweke mdomoni. Hapana, ni kuwapa elimu majumbani, wakisha nawa mikono hivi na hivi. Hata we mama mwenyewe umepata dawa zako, unaendelea na kujilinda na usafi, bado utakuwa kwenye hali nzuri, na walioko nyumbani utakuwa umewakinga.
Dalili za ugonjwa huu zinaashiria nini na wananchi wanauelewa na ushauri gani?
Ugonjwa kama huu wa kuharisha na kutapika toka mwanzo wa mwaka huu Januari, baada ya mafuriko yale ya Kihonda yalipotokea, mafuriko, mvua nyingi, ndipo ugonjwa wa kuharisha na kutapika ulivyoanza kwa kasi. Tumekuwa tukiwatibia wagonjwa na tuliwapima wagonjwa toka awali, walionekana wana vijidudu vya kipindupindu. Tumewahudumia hao wagonjwa, wanakuwa wanapungua, lakini wanakuja wanaongezeka kwa maeneo tofauti. Kwa hiyo dalili zile zile, kuharisha kule kule, jinsi wanavyoharisha maji meupe, design ya maji ya mchele vile vile, na ndio hawa wagonjwa ambao wanaendelea na dalili hizo hizo. Na sasa hivi imeshaenea eneo kubwa la hapa Morogoro. Kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa na wagonjwa wengi wa kutoka Kasanga na Mindu. Tatizo lile lile, dalili zile zile. Mimi nafikiri kinachotakiwa sasa hivi elimu itolewe kwa wananchi sana, jinsi gani ya kujikinga, la sivyo ugonjwa utaenea zaidi.
Kwa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu, mimi kwa taarifa yangu sijausikia, japo una watu wengine wanazungumza, lakini mimi sijausikia. Na dalili nazijua kwamba huwa ni kutapika mara kwa mara, kuharisha hasa majimaji meupe. Na tunashauri kwamba watu wajaribu kusafisha mazingira yao, wakae katika hali ya usafi, na pia elimu itolewe katika kata na mpaka kwenye ngazi za familia ili watu waweze kuepukana na ugonjwa huu.
Nilichokuwa nakiona kwamba serikali wafanye jitihada za mabwana afya kujenga ofisi zao maeneo ya kijijini.
Majira saa 6 usiku, mganga mfawidhi wa kituo cha Sabasaba Dr. Henry Mungia alifika na kuhoji waliotoa ridhaa kwa waandishi wa habari kupiga picha kituoni hapo na kuwataka kwenda ofisini kwake, na baada ya maongezi aliyokataa yasirekodiwe hadi apate kibali cha bosi wake, aliingia mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro Dr. Focus Maneno, ambaye naye alitaka waachwe kuhudumia wagonjwa na angetoa taarifa asubuhi bila ya mafanikio. Licha ya ITV kufika katika kituo cha afya cha Sabasaba kinachotumika kama hospitali ya manispaa ya Morogoro na kukuta wagonjwa 12 wakiwa wamelala, wengine sakafuni, wengine kwenye mabenchi na wengine kwenye chumba cha daktari, wakidaiwa kuwa na changamoto ya kutapika na kuharisha, tena kuharisha maji meupe ya dalili ya maji yaliyoosha mchele, bado mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro Dr. Maneno ameshindwa kuzungumzia swala hili, na anasema mpaka timu ya wafuatiliaji ambao wako eneo la tukio na maeneo mengine ya manispaa impe majibu ya kile kinachoendelea. Lakini cha kushangaza, timu hii haijulikani itamaliza lini muda wake wa kufanya hiyo tathmini ili taarifa zaidi ziweze kutolewa juu ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao unadaiwa kushambulia maeneo mengi ya manispaa ya Morogoro. Na zaidi, kituo cha Sabasaba kikiwa kimezidiwa wagonjwa ambao wengine majira ya saa 7 usiku walipelekwa katika kambi maalum iliyoko Mazimbu, manispaa ya Morogoro, ambako ndiko eneo lililotengwa kwa ajili ya kupokea wagonjwa wa kipindupindu. Kutoka katika manispaa hii ya Morogoro, Ida Mushi, ITV.